Kwenye hafla ya kumwapisha Chief Esther Egonje Alvanze hivi leo, hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa ngazi za juu kaunti ya Vihiga, miongoni mwao ni naibu komishona wa eneo la Hamisi SC Magogo, machifu na manaibu chifu wa eneo bunge la Hamisi, ndugu jamaa na marafiki wa Esther, huku wakimpongeza chifu huyo kwa kuteuliwa kwake na kumsihi kuhudumia wakazi wa eneo hilo la Shaviringa. Esther atakuwa mwanamke wa pili kuwaongoza wakazi wa Shaviringa kama chifu wao baada ya kumrithi mtangulizi wake anayestaafu Chief Johnson Khalore. Viongozi hao waliohudhuria wamemtakia kila la heri kwa uongozi wake.
Esther, congratulations. As Hamisi Lady Chiefs, we are proud to have one of you representing us. Thank you, sir.
Nataka Madam Chief afanye kazi na wenzake vile chief alisema tu, teamwork is very necessary. Fanya kazi kabisa na wengine, ninyi pia msupport mama. Ni kazi tu umekuwa unafanya, lakini saa hii change sura ya kazi. Mimi nilipokuwa DC nilichange sura ya kazi kutoka black nikaenda red, nikaenda yellow, nikaweka sura na uso ya kazi. Fanya kazi mzuri na watu, lakini vile mwingine alisema hapa, usifanye kazi ovyo ovyo hivi. Sitaki kusikia maneno ya pombe. Semani pombe. Pombe ni satani. Si ni pombe hii ndio inafanya kijana akae kama mzee, mzee akae kama maiti.
Rani kwa umbali amenitoa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa neema. Bora umtegemee. Mirembe bosi, mirembe khandi. Wakati nilianza hii journey in 2007 niliweka Mwenyezi Mungu mbele. Sikujua kutakuwa na siku kama ya leo niitwe chief wa Shaviringa, lakini imegharimu mkono wake hapa kuwafanyia kazi. Na kikuu ninawaomba mniombee Mungu anipatie hekima, anipatie maarifa, anipatie uvumilivu wa kuwatendea kazi.
Hafla hii imeandaliwa katika uwanja wa ofisi ya DO Shaviringa huku ikiwa na mbwembwe za aina yake. Kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Hamisi, langu jina Clinton Vozu.